Kuwakaribisheni sana katika mkoa wetu wa Iringa na kipekee ndani ya wilaya ya Iringa. Karibuni sana na mjipigie makofi mengi sana. Kwa niaba ya wananchi, viongozi na serikali, tuwashukuru waandaaji kuichagua wilaya ya Iringa. Kitendo cha kuchagua kuja hapa ni kuona namna gani mnatuamini ndugu zenu kwamba tunaweza kuwakarimu vyema kwa kipindi chote ambacho mtakuwa hapa. Karibuni tena na tena katika wilaya yetu ya Iringa. Lakini pia niwapeni pole ya safari. Kwa nature ya mikoa yetu ilivyo, ndugu zangu wa Ruvuma kutoka kule Mbinga, Songea kule Mbinga mbinguni, si safari ndogo kufika hapa. Lakini ndugu zetu kutoka Makete, kutoka Ludewa kufika hapa sio shughuli ndogo. Sasa nyinyi hapa niseme watu wa Ifunda na Idodi hao. Ndugu zangu wa Iringa pia wilaya yetu ni imesambaa pia. Kwa watu wanapodhani labda Iringa wanadhani Iringa ni hapa. Hii manispaa hapa ni eneo dogo sana kulinganisha na eneo kubwa la wilaya yetu. Kwa sababu wilaya ya Iringa inabeba robo tatu ya mkoa mzima wa Iringa. Kwa hiyo unaweza ukajua kuna wakuu wa shule hapa wanatoka pembezoni kabisa kule. Nao wamesafiri umbali mrefu sana kuja kwenye kikao hiki. Kwa hiyo naombeni niwape pole sana ya safari. Ndugu zangu, nilipewa mwaliko wa kushiriki kwenye kikao hiki na kwa kweli nilipokea kwa mikono miwili, kwa sababu ni kwangu mimi niliona ni fursa ya kutana na wazalishaji wa kizazi bora cha taifa letu leo na kesho. Nikasema hii fursa siwezi kuikataa, hii fursa nitakwenda, kwa sababu nimepata fursa ya kukutana na producer. If we need a proper generation of the future, then we should have a proper producer of the future. Sasa producer wetu sisi kiwanda kikubwa ni elimu, ni shule. Wanaotusaidia kutengeneza kizazi bora cha leo na kesho ni walimu. Kwa mtu yoyote anayekutana na walimu anakutana na mtu aliyepewa dhamana ya malezi ya kitaaluma, malezi ya kimaadili katika kizazi kitakachotufaa leo na kesho. Sasa hotuba yangu ya leo imejikita kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kuipongeza TAHOSA kwa kuendelea kuwa jukwaa la mipango, maamuzi na mwelekeo bora wa kuwajengea uwezo wakuu wa shule katika kusimamia majukumu yao yaliyoainishwa katika mwongozo wa elimu. Hongereni sana TAHOSA kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Kupitia jukwaa hili sisi serikali tunajivunia uweledi wa kiuongozi walionao wakuu wetu wa shule, uweledi wa kiusimamizi, ufuatiliaji na namna bora ya kupanga na kuamua mustakabali wa usimamizi wa sera ya elimu nchini, jambo ambalo linafanya vizuri na wakuu wetu wa shule katika shule zote ndani ya nchi yetu na kipekee katika mkoa wa Ruvuma, Njombe na Iringa. Lakini pia tunawashukuru kwa namna ambavyo mnashughulika na kuwajengea uwezo wa kiuongozi wakuu wetu wa shule. Sisi wote tunafahamu ndugu zangu kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba kila mtu na kipaji chake, lakini taasisi zetu zina jukumu la kuscout, kugroom, kuempower na kuposition kila kipaji katika eneo ambalo kitafanya vizuri zaidi. TAHOSA kupitia jukwaa hili mmeweza kuwaona wakuu wa shule ambao vipaji vyao na uzoefu wao umekuwa ni shule ya walimu wengine katika kujijengea uwezo. Hongereni sana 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 sana. Na ni imani yetu kwamba mtaendelea kuwa na vikao vya mara kwa mara ambao vitawasaidia kubadilishana ujuzi, uzoefu na kujengeana uwezo wa kuyafanya majukumu haya ambayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewakasimu kwenu kwa ajili ya shule zetu. Lakini jambo lingine ni kwa namna ambavyo mmeendelea kuisaidia serikali kukalimani maono yake ya kisera katika swala zima la elimu. Tunafahamu kwamba mkuu wa shule pale wewe ndio waziri wa elimu katika shule yako. Unayetizama mambo kwa niaba ya waziri wa elimu, unayetizama mambo kwa niaba ya serikali, unayepanga, unayeamua, unayefuatilia na kuchukua hatua kwa niaba ya serikali. Tunapoona mambo yanaenda, tunaamini kabisa mkuu wetu wa shule anafanya wajibu wake vizuri. Hongereni sana wakuu wetu wa shule, kazi ni kubwa na ni nzuri mnayoifanya. Lau kama mngekuwa mfanyi wajibu wenu, taasisi ya elimu nchini ingeyumba sana. Lakini kwa uimara wenu, school management teams zinakwenda vizuri. Kwa usimamizi wenu, kamati za shule zinakwenda vizuri. Kwa usimamizi wenu, ushirikiano wa jamii na shule zetu unakwenda vizuri. Lakini kwa ushirikiano wenu, bodi zetu za shule zinakwenda vizuri. Na kwa usimamizi wenu, maono ya serikali katika usimamizi wa elimu yanakwenda vizuri. Naomba tena tujipigie makofi mengi sana kwa kazi kubwa na nzuri inayofanyika. Ndugu viongozi wenzangu, nikiachilia mbali kuwapeni pongezi wakuu wa shule kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya chini ya TAHOSA, naomba niwapongeze kwa mambo makubwa matatu ya msingi. Jambo la kwanza ni jambo la usimamizi wa taaluma katika shule zetu. Na hii ndiyo roho ya taifa letu. Ndugu wakuu wa shule, sisi wote tunafahamu kwamba lengo la kujenga shule hizi sio kuwa na majengo.
Lengo la kujenga shule hizi ni kuwa na vituo vya malezi ya kimaadili na kitaaluma kwa ajili ya watoto wetu. Na katika eneo hilo mmeweza kuwapokea watoto na kuwajengea uwezo wa kufahamu maarifa mbalimbali, ujuzi wa kila aina na kuwafanya kuwa self-reliant kulingana na mazingira walionayo, ili mwisho wa siku tuwepate wataalamu watakaolifaa taifa letu siku ya leo, siku ya kesho na vizazi vinavyokuja vikute taifa limeandaliwa vizuri katika misingi ya kitaaluma. Katika eneo hili, wakuu wangu wa shule, tumeona namna ambavyo shule zenu zinashindana kutengeneza matokeo bora ya kumfanya kila mtoto kujivunia matokeo yake kila baada ya miezi 3, miezi 6 na mwaka mzima. Lakini tumeona matokeo yanavyozidi kubadilika kila mwaka wa masomo unapoingia. Tumeona matokeo ya kidato cha pili, tumeona matokeo ya kidato cha 4, tumeona matokeo ya kidato cha 6. Kazi inafanyika. Hongereni sana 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 sana. Mimi naomba nitoe ushuhuda kwa wilaya yangu tu ya Iringa. Matokeo ya kidato cha 6, wakuu wangu wa shule hawa wamehakikisha wilaya nzima ya Iringa ina division 4 moja, moja tu. Hiyo ni ishara kwamba walimu waliamua kufanya kazi. Wilaya nzima si jambo dogo ndugu zangu. Mwalimu analetewa mtoto kutoka kwenye background ya kila aina. Analetewa mtoto wa mazingira ya kila aina. Analetewa mtoto mwenye tabia za kila aina. Lakini kitendo cha kumtengeneza mtoto mpaka akawa bidhaa inayotakiwa kwenye shule zote, vyuo vyote, taasisi zote, sio kazi ndogo. Jipigieni makofi mengi sana walimu wangu. Kazi mmeifanya. Na matokeo haya tumeyaona Njombe, tumeyaona Ruvuma, tumeyaona Iringa. When you see the smoke, means there is somebody behind the scene who has started fire. Unapouona moshi, maana yake kuna mtu huku nyuma amewasha moto. Kwa hiyo tunapoyaona matokeo mazuri, maana yake ni tafsiri kwamba walimu wetu waliopewa dhamana ya kuandaa watoto wamefanya kazi nzuri. Jipigeni makofi mengine mengi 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 sana. Eneo lingine ambalo linahitaji pongezi ndugu zangu ni eneo la malezi. Wakuu wetu wa shule mmesimamia vizuri eneo la malezi. Tunafahamu katika cultural diversity na mambo mengine, tabia, mwenendo wa watoto unabadilika mara kwa mara. Wazazi wengi sasa kulingana na hali ya maisha hawapati muda wa kutosha kukaa na watoto wao. Wakuu wetu wa shule na walimu wanaowasaidia ndio wamekuwa wazazi wa muda mrefu wa watoto wetu katika maeneo mbalimbali. Tunafahamu kuna watoto akiamka asubuhi, picha ya baba anaikuta imebandikwa sebuleni, na akirudi jioni anatizama picha ya baba iliyobandikwa sebuleni. Hapati muda wa kukutana na baba kwa sababu ya aina ya shughuli anazofanya mzazi. Lakini huyu mtoto ana access ya kukutana na mwalimu kila siku, tena kwa masaa zaidi ya 8. Maana yake ni kwamba tabia za mtoto huyu zitakuwa shaped, zitakuwa mentored na mwalimu aliyoko shuleni. Walimu wangu, niwapongezeni sana, mmelifaa taifa kwenye malezi ya watoto wetu. Hongereni sana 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 sana. Lakini kwa watoto ambao kweli wamekuwa ni watoto watiifu shuleni, wameleleka vizuri, tabia zao ni za mfano. Lakini tabia hizi hawajaziiga kwa baba, hawajaziiga kwa mama. Tabia hizi wameziiga kwa walimu wazuri, hodari, mahiri na weledi walioko katika shule zenu. Naomba tuendelee kulisaidia taifa kwenye kipengele cha malezi. Tutenge muda wa kuendelea kuwalea watoto, kujua vipaji vyao, kujua uwezo wao, kuwahamasisha katika mambo mazuri, kuwakataza mambo mabaya, lakini pia kuwashawishi kuwa watu bora wa leo na kesho katika familia zao. Na tuwalee hawa watoto tukijua kwamba hatuwalei wao, tunalilea taifa lijalo. Wanasema wanafalsafa kwamba good leaders will come from good citizens and good citizens will come from the best leaders. Na hivyo ndivyo ilivyo. Kizazi bora cha nchi hii kitatokana na malezi bora ya walimu wetu, na kizazi cha ajabu cha nchi hii kitatokana na ulegevu wa malezi yetu. Kwa hiyo niwaombe walimu ambao hasa mnatusaidia wazazi na jamii kwa ujumla kusimamia malezi, tuendelee kusimama kwa nguvu na uhodari wa hali ya juu kuhakikisha watoto wetu wanakuwa na malezi bora shuleni, tukiamini kwamba hawa watoto tunaowalea ndiyo producers kesho, ndiyo leaders kesho, na ndiyo raia wa nchi yetu wa kesho. Tukiwasimamia vizuri tutafurahia matokeo kesho, na tukiwasimamia vibaya tutajutia matokeo kesho. Niwaombe sana sana wakuu wangu wa shule, pamoja na kazi nzuri tunayoifanya kwenye mambo ya akademia, tuongeze nguvu katika masuala ya malezi ili kuhakikisha kwamba jamii yetu inaendelea kupata kizazi bora kilicholelewa vizuri, chenye maadili yanayoweza kuwa ya mfano kitaaluma na mfano kijamii katika aspekti zote za maisha yetu. Ndugu walimu, serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan Pamoja na kuisimamia sera ya elimu, lakini imesimamia mageuzi makubwa sana katika sekta ya elimu. Na kwa hili tujipigie makofi mengi sana kwa kuwa mashuhuda wa mageuzi haya makubwa. Dr. Samia Suluhu Hassan amehakikisha katika upande wa miundombinu shule zetu zimeendelea kujengewa miundombinu ya kisasa. Shule mpya zimejengwa, shule kongwe zimeboreshwa, madarasa yameongezwa, maabara, maktaba zimewekwa, mabwalo yamewekwa ili kuendelea kuboresha mazingira bora ya ufundishaji na usomaji ili watoto wetu waweze kupata elimu katika mazingira mazuri. Lakini hiyo kama haitoshi, jitihada kubwa zaidi imeendelea kufanyika katika kujenga nyumba za watumishi kwenye baadhi ya shule zetu. Lengo la serikali ni kuhakikisha tunaanza kwa udogo, lakini baadaye kuitimiza ndoto ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha shule zetu zote zinakuwa na miundombinu yote inayowafaa watoto, inayowafaa walimu na jamii kuona kweli hiki ni kituo cha malezi bora kwa walimu na watoto wetu. Jitihada hizi za mageuzi ya sekta ya elimu zimekwenda pia sambamba na jitihada ya kuboresha mazingira ya kazi kwa watumishi, kulinda haki za watumishi na stahiki za watumishi. Leo ninapozungumza na nyinyi hatuna mgogoro wa madaraja. Leo ninapozungumza na nyinyi hatuna mgogoro wa stahiki zetu zimekwama. Leo ninapozungumza na nyinyi kila mmoja humu ndani aliyestahili kupanda amepanda, aliyestahili uhamisho kapata, na kila mwenye cheo anapata stahiki ya cheo chake. Makofi mengi sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwambie jirani yako, we bear witness. Kabisa. Shule mpya zimejengwa. Zamani tulikuwa tumezoea tunaleta milioni moja moja ukarabati wa ufa, unaletwa 500,000 kubadilisha bati moja. Leo walimu wakuu mnaletewa milioni 500, milioni 200, milioni 300, milioni 100. Jenga hapa, jenga kule, bomoa hiki, weka kile. Lengo na dhamira ya Mheshimiwa Rais, tuwe na miundombinu bora inayobeba dhamira ya kweli ya kupeleka elimu yenye viwango. Tupige makofi mengi tena kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nani kama Samia jamani? Nani kama Samia? Hatumsingizii, huu ndio uhalisia. Mimi hapa kwangu miezi mitatu iliyopita nimepokea bilioni 6 za elimu tu. 6 billion zinakwenda kujenga shule mpya, zinakwenda kujenga mabweni, zinakwenda kujenga nyumba za walimu, zinakwenda kujenga madarasa. Na hizi fedha zote wamepelekewa watu tunaowaamini na kuwakubali. Wakuu wetu wa shule wako pale wanapambana kusimamia mamilioni haya ili lengo liweze kutimia la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwambie jirani yako, Samia ni kiboko kabisa. Tupate wapi tena mtu kama huyu anayesema kidogo na kufanya sana? Hana maneno mengi. Ni mtu ambaye ameshajua jamii yake inataka nini, watu wake wanataka nini, watu wake wamekosa nini, jamii yake ina hamu na nini, kisha anatekeleza kulingana na mahitaji ya mazingira na mahitaji ya wakati. Sisi serikali pamoja na sisi watumishi tuliomo ndani ya serikali, jukumu letu ni kukalimani maono ya rais wetu kwa kutenda, kupeleka huduma bora na kutoa utumishi uliotukuka kwa wananchi wenzetu. Mtu akija shuleni kuifata elimu, aipate elimu yenye ubora, na akija shuleni kufata huduma atumikiwe katika namna ambayo anasema kweli mkuu huyu wa shule ni mtumishi wa umma. Namna anavyompokea mzazi, namna anavyoshirikiana na wazazi, namna anavyofanya kazi na kamati ya shule, namna anavyosimamia sera ya elimu, namna anavyosimamia maelekezo ya mkurugenzi, namna anavyokaa na wenzake katika kupandisha ufaulu, namna anavyosimamia malezi ya watoto. Tunasema kweli hapa tuna mtumishi wa serikali anayetambua wajibu wake na anaiwakilisha serikali kwa vitendo. Walimu oye! TAOSA oye! Kwa hiyo mageuzi haya ya elimu yanayofanyika ni kielelezo cha dhamira bora ya serikali ya kuona kwamba walimu na elimu na wahitaji wa elimu wanafanya kazi zao katika namna bora ambayo inaongeza thamani ya elimu katika jamii yetu. Leo tuna madarasa ya vioo. Zamani walimu madarasa hata sehemu ya kusahihishia madaftari changamoto. Mnajikuta kipindi kikiisha nyinyi wote mko chini ya mwembe mnasahihisha madaftari ya hesabu. Leo tuna ofisi zenye nafasi, ndugu zangu. Ofisi zenye umeme. Ilikuwa ukienda sehemu unaambiwa Mwalimu Juma kapeleka simu yake chaji kwa mwenyekiti wa kijiji. Leo umeme uko shuleni. Una darasa, ukiingia darasani una hamu ya kupiga video call umwambie wife ninaendelea na kipindi, maana darasa limependeza.
Unao uwezo wa kumwambia ndugu yako njoo ofisini saa 3 kipindi cha breki tutazungumza, kwa sababu unaiona ofisi inafanana na heshima ulionayo kijijini kwenu kule. Lakini darasa likiwa na ufa unaogopa hata kumwambia rafiki yako nifuate ofisini nipitie mchana. Samia amefanya. Hatusione aibu ndugu zangu kueleza mageuzi haya. There have been a tendency. Kuna tabia ya watu kuogopa kusema mafanikio. Mtumishi wa serikali anaogopa kueleza mafanikio yaliyotendwa na serikali. Kwa sababu gani? Akisema anaambiwa chawa wewe, unajipendekeza wewe, unaleta ukada wewe. Kusema yanayotokea yaliyo wazi. Umepelekwa kwenye shule yenye madarasa matatu, umeletewa fedha ya madarasa 7, umejengewa ofisi, umepewa nyumba ya mwalimu, umejengewa maabara, umejengewa maktaba, umewekewa bweni, unaona aibu kusema? Sisi wakuu wa shule tunatakiwa kusema yale yanayotendeka kwenye maeneo yetu, na wala tusimungunye maneno. Tusimungunye maneno. Kuna ugumu gani kuwaambia watu? Ndiyo ndugu zangu, tulikuwa na changamoto ya madarasa mabovu. Serikali badala ya kukarabati mabovu imeamua kujenga mapya, na hayo mapya tumepokea milioni 70, na hiyo milioni 70 itajenga madarasa na yatakamilika ndani ya muda fulani. Mageuzi yanayofanyika kwenye sekta ya elimu lazima yafafanuliwe, watu wajue faida yake. Jana nilikuwa kwenye kata ya Mboliboli. Kwenye kata ya Mboliboli watoto walikuwa wanatembea kilomita 12 kutoka Mboliboli kwenda kwenye shule ya sekondari ya Pawaga. Leo serikali imewajengea watoto wale shule mpya ya sekondari, a complete new school. Na hivi tunavyozungumza katika shule ile wamepewa nyumba ya mwalimu, wamepewa bwalo, wamepewa mabweni. Si mnanielewa vizuri? Ili kumfanya mwalimu na wanafunzi kuwa comfortable pale pale shuleni. Sasa mtoto aliyekuwa anatembea kilomita 12 kwenda Pawaga, 12 kwenda 12 kurudi, alikuwa anatembea kilomita ngapi ndugu zangu? 24. Mtoto huyu aliyekuwa anatembea kilomita 24 sasa anaingia darasani kumkuta mwalimu Juma anafundisha hesabu. Huyu mtoto mwenye uchovu wa kilomita 12 ataelewa chochote? Hali ya ufaulu itakuwa sawa? Malezi yetu tutasimamia vizuri? Samia amefanya. Amejenga shule mpya kuondoa tatizo la watoto kutembea umbali mrefu. Amejenga shule mpya kupunguza wingi wa wanafunzi katika shule ambazo zimekwisha jaa. Na amejenga shule mpya kurahisisha utendaji wa walimu wetu, ili walimu wafundishe katika makundi madogo madogo kuliko mwalimu mmoja kubeba mzigo mkubwa ambao ufanisi wake ungeweza kusumbua uelewa wa watoto wetu. Samia amefanya. Lakini atatokea mtu kule atawaambia bwana, hakuna kilichofanyika. Hakuna kilichofanyika. Na wewe unasema bwana we, nashangaa. Yaani mambo ya nchi hii bwana. Wewe unajua. Wewe unatakiwa kusema. Sisi tunajua. Tunatakiwa kueleza. Na kuna mtu anadhani akiwa kiongozi, akiwa mkuu wa shule sio kiongozi wa serikali. Mkuu wa shule ni kiongozi wa serikali. Maana shule yako ni taasisi ya nini jamani? Ya serikali. Una wajibu kwa umma kuwaeleza ni nini serikali inafanya kwenye kituo chako. Fedha zikija, waambie kamati yako ya shule fedha zimekuja. Kikija kikao cha wazazi, waambie fedha zilizokuja zimefanya mambo yafuatayo. Mambo haya yaliyofanyika yatatatua changamoto zifuatazo. Changamoto hizi zikitatuliwa, faida hizi zikiwepo, tutaweza kufanikiwa kwenye hili na hili na hili. Changamoto itakuwa imeondoka. We have to communicate. And the government has been doing a lot of things, but unfortunately, majority of us in the government do not communicate. Do not communicate. Saa nyingine hata matokeo yanatoka ya kidato cha 4 pale kwako, na ni mazuri. Hivi unashindwa nini wewe kuitisha mkutano wa wazazi, ukaeleza matokeo ya mwaka huo, ukaeleza mbinu zilizotumika na namna ambavyo ungetamani tuongeze mbinu zingine ili matokeo yafanye nini jamani? Yazidi. Communicate. Umekuja Tahosa, kuna mbinu umezisikia kutoka Njombe, hapa Iringa hatuna. Unashindwa nini kuita SMT yako, School Management Team, ukaita bodi yako, mkakaa, mkachukua mawazo mliojifunza Ruvuma, mkayapeleka kwa wananchi, yakaleta tija inayosaidia mabadiliko kwenye shule yako. Communicate. Sio mnanielewa maskini? Maana naweza nikaongea hapa mwishoni nikasema naombeni kura zenu. Unajua mambo haya. Tahosa oye! Walimu oye! Kwa hiyo wala tuna kazi ya kufanya. Rais wetu kashatuonesha njia. Jamani, ilikuwa ukikutana na mkuu wa wilaya kwenye kikao cha watumishi au mkurugenzi au ras, tunajadili habari ya madaraja. Uongo kweli jamani?
Mimi bado mwaka huu mimi nimepeleka kwa afisa utumishi, mimi nimefanya. Kila mtu leo hakuna malalamiko haya. Hatuna. Lakini pia transparency katika utumishi imefanya nini jamani? Imeongezeka. Transparency, uwazi katika utumishi umeongezeka. Matumizi ya mifumo yameletwa ili kuondoa urasimu katika kusimamia haki stahiki na utendaji wa shughuli za sekta ya elimu ndani ya hivi. Matokeo yakiwa mazuri, anaingia darasani kufundisha ni Samia, si ni sisi? Lakini aliyetengeneza mazingira bora ya kupandisha ufaulu ni nani? Sasa tunaogopa nini kusema kwamba kwa sababu stahiki za walimu ziko vizuri, haki zao zinakwenda vizuri, miundombinu imejengwa, taratibu za utawala zimekaa vizuri, tunapata muda wa kutosha kusimamia maendeleo ya watoto. Matokeo yake sasa tumefuta 0, sasa tunafuta 4, ni division 3, division 2, na mwakani Mungu akitubariki tutakuwa na daraja la kwanza na daraja la pili tu, kwa sababu mazingira mazuri yametengenezwa. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Walimu bwana, mimi niliona nianze na lile pongezi, lakini pia niwasisitize majukumu makubwa mawili ya malezi na taaluma na ndani ya serikali na shule zetu tunazoziongoza, pamoja na wajibu wa msingi ambao tuliendea shuleni kuusoma wa kufundisha, lakini imeonekana tumepewa madaraka ya kusimamia taasisi zetu. Unapopewa jukumu la kuwasimamia wenzako, maana yako umepewa jukumu la kuwahurumia, kuwasaidia na kuwalea. Kuwahurumia, kuwasaidia na kuwalea. Unapoona umequalify kuwa mkuu wa shule, maana yake serikali imekuona unao moyo wa kuvumilia madhaifu ya wenzako, unao moyo wa kutenga muda wa kuwalea wenzako, unao moyo wa kuwajenga wawe bora kuliko wewe. Huo moyo ndio serikali ukasema huyu sasa awe mkuu wa shule, kwa sababu anao moyo wa kuwalea wanafunzi na sasa anao moyo wa kuwalea walimu wenzake. Niwaombe sana wakuu wetu wa shule, pamoja na majukumu na madaraka mliopewa, kumbukeni dhamana kubwa mlionayo ni kwenda kuwasimamia, kuwalea na kuwajenga wenzenu katika shule hizi. Kaa ukijua katika jukumu lako ni kuwaandaa wakuu wa shule wengine, ili siku unapoondoka tuwaone wakuu wa shule wengine katika watu uliowatengeneza. Tengeneza watu ambao watapanda madaraja, useme hawa ni zao la mikono yangu. Wajengee uwezo subordinates wako, na usiogope kuzidiwa uwezo na msaidizi wako. Walee wenzako wakue, usiogope wao kukupita. Huwezi kujua Mungu anaweza akawainua kutoka chini wakakupita ili wakufae siku za usoni. Biteko was a teacher. Today he is what? A deputy prime minister. Mkuu wake wa shule na Biteko leo anamtazamaje Biteko? Kama alifanyika baraka kwake, hata akisikia jina lake tu anabarikiwa sana. Anasema mimi huyu ni zao la unyenyekevu wangu, malezi yangu, utendaji wangu. Majaliwa was a teacher. Waliokuwa juu yao waliruhusu wakuwe. Mkuu wa shule, bwana, unajua ninagombea mwenyekiti kule chama cha walimu. Hey, unaenda kwenye chama cha nenda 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 nenda. Karudi bwana, bwana nimepewa ukatibu wa chama cha walimu. Umekuwa katibu wa chama cha walimu. Oh, nenda nenda nenda. Bwana mkuu, mimi bwana nimeteuliwa mkuu. Nenda nenda nenda. Unadhani yule mwalimu aliyekuwa akiishi vizuri na Majaliwa, akimtendea wema na ukarimu na kumpa nafasi ya kuonyesha vipaji vyake, leo anajisikiaje kuona mafanikio alionayo Majaliwa? Be a blessing to your subordinates. Fanyika baraka kwa walioko chini yako. Fanyika baraka kwa walioko chini yako, maana huwezi kujua ni wakati gani Mungu atawainua na watainuka kwa ajili ya kumfaa nani. Maana Mungu hamuinui mtu isipokuwa kwa sababu. Hakuna mtu anainuliwa bila sababu. Hata mtu muovu huinuliwa kwa sababu. Unashangaa, mshenzi huyu kapata. Kapata. Mungu anaweza kumuinua mtu mshenzi kurudisha nidhamu kwenye maeneo yenu. Mmekuwa na watu wema, hamwatambui, hamwathamini, sasa anamuinua mtu muovu ili mjifunze. Mlikuwa na mkuu wa shule anawasikiliza, anawajali, anawapa muda wa kwenda kufanya kazi zenu za kilimo na biashara, mkamwona hana maana, mshamba. Sasa Mungu anawaletea mtu, ukiomba hata ruhusa ya ugonjwa, anambia kaa chini. Unaumwa nini? Mkuu na hali mbaya, kunywa maji. Unaelewa vizuri? Unajua mkuu na matatizo ya kifamilia kiwango. Unanielewa vizuri? Sasa hayo yote unajisababishia. Walimu wewe, mwambie jirani yako leo raha sana bwana. Kwa ishi vizuri na watu. Ishi vizuri na watu. Ishi nao vizuri. Hawa subordinates sawa, huwezi kujua.
Hawa subordinates huwezi kujua, kwa sababu Mungu anapokuleta kila mtu anamleta na fungu lake. Kuna mtu kwako ni mapito tu, anakuja pale atakuwa mwalimu wa darasa wiki mbili, lakini Mungu ameshampanga kuwa katibu tawala. Huyu anapita tu kwako. Mlee vizuri, mjenge, mjengee uwezo, ajione kweli nina bosi ananijali. Siku akipata nafasi atasema nafasi hii sio kwa ujanja wangu, bali ni malezi niliyopata kutoka kwa bosi wangu na huruma na neema ambazo Mungu amezifunga kwenye riziki yangu. Kwa kwenye eneo hili nataka nisisitize, jengeni utamaduni wa scout, tambua na kubaini vipaji vya wanaoongoza, kisha jueni uwezo wao. Tatu, wapangieni majukumu kulingana na talanta na uwezo walionao. Nne, hakikisheni kila mwenye sifa ya ziada mnaitambua sifa yake na kumjenga afanye vizuri zaidi kwenye eneo lenu na maeneo mengine. Kwa kufanikiwa kwake mtakuwa mmefanikiwa na nyinyi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, inapotokea fursa ya kujiongezea maarifa, usiwe kikwazo kwa mtumishi anapohitaji kwenda kujiongezea maarifa. Leo tumerahisisha ndani ya serikali haki za watu kwenda kusoma. Kaja mwalimu anahitaji kujiendeleza, usiwe kikwazo kwake, mwache akajiendeleze. Yawezekana anazo ndoto zake, anataka kuzitimie, na hizo ndoto zinahitaji kuwa na sifa hizo, mwache aende. Akifanikiwa umefanikiwa, mwache mtu akajiendeleze. Lakini pia kuna mwalimu unamuona anacho kipaji. Sisi hapa Iringa hakuna shughuli kubwa ambayo MC wetu hatumpi bwana. Yuko wapi bwana? Huyu MC wa kijiji, mpigeni makofi mengi sana huyu bwana. Hakuna shughuli hatumpi huyu. Sio kwa sababu ya suti, yaani ni kipaji chake, ukimpeleka sehemu jambo litaenda tu. Muongezeni makofi tena huyu bwana. Mimi nimekuta hivyo na nikaendelea hivyo, lakini yupo mtu aliyebaini hiki kipaji, akakiscout, akakiposition, akakipa nafasi, kikaonekana. Leo wilaya nzima tukiwa na mambo, mwalimu yuko wapi? Yuko wapi jamani, mwiteni. Hata akiwepo MC bora tutamtafuta huyu kwa sababu ndiye tunayemjua. Mpigeni makofi mengi sana. Na leo si mnamuona kapiga suti kuliko mkuu wa wilaya, eh? Alijua tu kwamba hii shughuli hii. Ninachotaka kukisema ndugu zangu, tusiogope kubaini vipaji vya wenzetu na kuvitumia vizuri. Kwenye shule mnaweza mkawa mfanye vizuri kwenye jambo fulani, lakini akatokea mtu kwa kipaji chake akawafanya mfanye vizuri kwenye jambo hilo lingine. Kwa mfano, mmeshapambana kwenye somo la hesabu amfanye vizuri. Sasa jamani, sikuna mwalimu wa kwaya, julikeni basi hata kwa kwaya basi. Wakiitwa waliofanya vizuri kwenye hesabu msiwemo, lakini kwaya bora Ruvuma, tumo. Walimu we. Sasa A haumo, B haumo, C haumo. Kumbe una watu pale wanaweza wakajitambulisha kwa kitu kingine na kikawafaa na kikawapa heshima, kikawatangaza, kikawafanya kuwa bora kuliko watu wote. Simple. Nimewaona mmekwenda kwenye mashindano yale, mnaita mashindano ya nini yale ya michezo yale? Jamani, kuna shule zilifanya vizuri mpaka mkoa ukatangazwa kitaifa, mkoa wenu ukaheshimika, lakini sikuna mwalimu aliye champion lile jambo. Ndicho ninachokisema. Try to give a chance to whoever you think has a talent to deliver and create a certain level of achievement for an organization. Fanyeni. Hilo lilikuwa jambo la kwanza kwenye habari yetu ya utumishi. Jambo la pili kwenye eneo la utumishi, tuwe viongozi. Tuwe viongozi. Tusiwe watawala kwenye maeneo yetu ya shule. Be a leader, not an administrator. Be a leader. Sikiliza, panga na wenzako, fuatilia na wenzako, kubalianeni, wekeani malengo, jengeaneni uwezo. Be a teacher, don't prefer to be a judge. Teach, guide. Don't be too much judgmental. Don't reach conclusion without giving a space of listening. Zingatieni sana, ni bora muwe walimu zaidi kuliko kuwa mahakimu. Mwalimu atasikiliza, mwalimu atakujenga, mwalimu atakupa nafasi ya kutenda. Huyu mwalimu kashanishinda, afukuzwe. Watafukuzwa wangapi? Kwa kweli hiki kichwa ni kibovu. Hatuna spana za kufungua kichwa cha mtu. Wewe ndio umewekwa pale, lea hicho kichwa hicho. Lea hicho kichwa.
Usiwe kiongozi ambaye kwenye shule kila mtu unamuona hafai, afukuzwe, asimamishwe. Wewe umepewa jukumu la kuongoza wenzako, manake miongoni mwa majukumu yako ni kuwalea, kuwajenga, kuwavumilia, kuwafanya kuwa watu bora zaidi. Usiwe kiongozi ambaye ukiulizwa taarifa za wenzako ni kusema huyu afukuzwe, huyu hatoshi, huyu hana uwezo, huyu amemleta kwa bahati mbaya. Utabaki na nani? Utabaki na nani? Niliwahi kuwaambia watu siku moja, ule uwezo unaotumia kuona udhaifu wa wenzako ndio uwezo huo huo wanaotumia wenzako kuvumilia udhaifu wako. Ule uwezo unaotumia kuona udhaifu wa wenzako ndio uwezo huo huo wanaotumia wenzako kuvumilia udhaifu wako. Kwa hiyo unaweza ukakaa sehemu ukajiona mtu bora sana na ukawa ni chief analyst wa maisha ya watu wengine na mapungufu yao. Lakini kumbe wamekaa watu huku wanayaona mapungufu yako, wanaona ujinga wako, uzwazwa ule, upuuzi ule, uroho wa madaraka, ujinga, umelewa cheo, wanakutizama tu. Lakini mwishoni wanasema he is our head of school. Ni mkuu wetu wa shule bwana. Avumiliwe. Mzee wetu huyu bwana. Lakini wewe unasema fukuza huyu, afisa elimu huyu mnanitolea lini? Wao hawajawahi kusema utolewe lini, wanakuvumilia. Kuweni viongozi. Samia angefukuza watu wangapi? TAMISEMI ingefukuza walimu wangapi? There must be a room. Lazima iwepo nafasi ya kujengeana uwezo, nafasi ya kusahihishana kwa heshima na staha, nafasi ya kupeana nafasi kurekebisha kasoro, nafasi ya kuwapa watu a new experience. Kuna mtu anaweza akawa ni kiongozi mzuri au mwalimu mzuri, lakini anakosa exposure. Uwe na huruma. Falsafa inasema sehemu yoyote ambako huruma na heshima hakuna, hiyo jamii iko kwenye changamoto. Ukitaka kuheshimiwa, wahurumie watu, na ukitaka kuhurumiwa, heshimu watu. That's the principle. Ukitaka kuheshimiwa, hurumia watu, na ukitaka kuhurumiwa, heshimu watu. Huruma vikikutana na heshima, maisha yanakwenda. Huruma ikipishana na heshima, hakuna kitu kitakwenda. Kwa hiyo ni lazima wakubwa muwahurumie wadogo na wadogo wawaheshimu wakubwa. Huruma na heshima vikikutana, taasisi inakuwa salama. Lakini wadogo wakiwadharau wakubwa na wakubwa wakawa wababe kwa wadogo, hiyo taasisi itatikisika tu. Sasa wewe mkuu wa shule tayari wewe ni mkuu wa shule, una madaraka makubwa, wahurumie tu hawa watu. Kwa sababu wengi hapa ni watumishi wa umma, naomba niwasisitizeni tukasimamie katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, maelekezo ya serikali, mahitaji ya mazingira na wakati, na hekima akiwa ndio mama wa maamuzi yetu, ili mwisho wa siku mipango yetu na maamuzi yetu yawe ni kwa faida ya wananchi wenzetu. Lakini jambo la mwisho kabisa, nawaomba muende mkawe mfano wa utumishi uliotukuka katika maeneo yenu ya kazi, mkaonekane ni tafsiri ya kweli ya dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kupeleka huduma na utumishi uliotukuka kwa wananchi. Nendeni mkawe kielelezo cha nidhamu, maadili, uwajibikaji na matokeo chanya kwa faida ya taifa letu. Mkiyafanya haya, ndugu zangu, sisi wote tutaonekana ni watu wa faida na maana ndani ya nchi yetu. Lakini jambo lingine, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nyinyi kama viongozi wa taasisi, nendeni mkawahamasishe walimu mnaowaongoza na jamii zilizoko kwenye maeneo yenu kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na msiache kutoa elimu ya mara kwa mara kuwasisitiza wananchi kujua umuhimu wa uchaguzi huu ambao kimsingi ndio unakwenda kutusaidia viongozi wa ngazi ya chini, ambao ndio mambo yote ya msingi yanakokwenda kutendeka. Serikali za mitaa zikiwa imara, serikali kuu inakuwa haina kazi, kwa sababu msingi wa maamuzi unatoka chini kwenda juu. Kwa ni muhimu sana kwenye jambo hili ndugu zangu, mkalifanye. Lakini pia Mungu akitubariki, mwakani ni mwaka wa uchaguzi. Hakikisheni jamii mnazoziongoza zina taarifa za kutosha kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ili muda ukifika walimu wetu ambao hawana vitambulisho vya kupiga kura wakajiandikisha wapate vitambulisho. Walimu wetu waliohama kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, waende waboreshe taarifa zao ili wapate vitambulisho vipya. Walimu wetu ambao katika heka heka za kuhama ama za utumishi wamepoteza nyaraka yao ya kitambulisho cha kupiga kura, muhamasishe wakapige, wakajiandikisha wabini wapate kitambulisho kipya. Lakini pia muwahimize baada ya kuboresha taarifa zao wajiandae kwa ajili ya kuwa sehemu ya mchakato wa kidemokrasia mwakani kwa ajili ya uchaguzi. Na wale watumishi ambao mna malengo ya kuwa wagombea wa nafasi mbalimbali, ni muhimu sasa ukaanza kuzipitia sheria za utumishi zinakutaka ufanye nini, ili usifanye kwa kukurupuka, bali ufanye kwa kujiandaa na ufanye kwa uhakika.
Itakusaidia sana kuliko hujajipanga vizuri alafu unanyanyuka hapa, nimeitwa kijijini kwetu, nimeitwa. Umeitwa, unaenda unapigwa, unarudi huku umeshakuwa frustrated, utumishi unaharibika, haitokusaidia. Take time. Kwanza zijue sheria, pili ijue haki yako katika sheria, tatu ujue wajibu wako katika sheria, nne angalia huko ninakokwenda ninatusua au nakwenda kuwasindikiza wenzangu. Maana kuna wengine hapa sasa ni mbunge mtarajiwa kwa jimbo gani? Wewe uko kijijini kwenyewe huendaji. Tumeelewana vizuri eh? Na sio vibaya, ili lazima niseme sio vibaya watumishi wetu kuwa na ndoto za kuwa viongozi ndani ya nchi yetu, kwa sababu utumishi wa umma haukunyang'anyi haki yako ya kiongozi ndani ya serikali wala ndani ya bunge. Ndio maana, lakini kikubwa jiandae. Na njia za kujiandaa ni mbili tu. Kwanza kuijua sheria inataka nini, pili kujua huko unakotaka kukwenda kukoje.